Nyi wa Tanzania ni mastupid. Nyi wa Tanzania ni wasenge. Mkisikia sijui kuna kitu cha Diamond mnakimbilia. Na niwapeni siri wa Tanzania, Diamond kanitumia mimi liability huku Marekani kwamba either niombe msamaha kwake yeye, kwa dada yake Esma, niombe msamaha kwa Profesa J, ile issue ya kumwandika Profesa J ICU, niombe msamaha kwa bwana wa Gigi, sijui niliandikaga, sijui gay, sijui sijaandika, sijui niombe msamaha. Yani wamejiunga watu kama sita, Diamond kawakusanya, na ujue hawa watu wamekusanya na serikali CCM, wameletwa Marekani wanisuu, nikalete mimi ni shama ile apartment naifanya kama sasa hivi ni kama sehemu ya kutengeneza hela. Ile lawsuit ya Diamond kaja pale, Diamond Platnumz. Ndio maana mnaona hakuna mtu sasa hivi, hakuna media sasa hivi inamwandika Diamond Platnumz vibaya. Inabidi Watanzania mjiulize, hakuna media sasa hivi inamwandika Diamond Platnumz vibaya, media ya Tanzania. Diamond sasa hivi anawaandikia wote barua za maloya kama alionitumia mimi Tanzania, I mean Marekani, kama alionitumia mimi Marekani. Katafuta lawyer wa Tanzania lawyer wa Marekani. Tena sio hajatafuta law, hajatafuta kampuni ya kijinga, katafuta kampuni ya maana ya kunitumia mimi message ya kuacha kumwandika yeye, kitu ambacho sasa hivi Diamond anafanya Tanzania nzima. Ndio maana sasa hivi mmeona Tanzania hakuna peji inamwandika Diamond vibaya. Diamond anawatumia wote barua za moloya, anawapeleka mahakamani. Akajaribu kunifanyia na mimi huo usenge, akanitumia mimi hiyo barua usengeni, akanitumia barua Marekani na mimi niache kumwandika. Loya wangu mimi ni shama, nishaolewa. Diamond nataka nimuombe msamaha kwenye Instagram, nimuombe mimi msamaha toka mwezi wa 7, nimuombe msamaha yeye na kina Zuchu na kina Esma, la sivyo nipeleke mahakamani. Lawyer yangu akaniambia usiwajibu. Kwanza lawyer yangu akaniuliza, uko tayari kuomba msamaha au uko tayari kupigana nao mahakamani? Nikamwambia lawyer yangu hakuna uongo niloandika, naweza kuprove mahakamani kile nilichokiandika, na kile nilichokiandika Diamond mwenyewe kakisha kiprove kwenye public, kakiprove. Kwa mfano nilichokiandika kwamba Zuchu kafanya fujo nyumbani kwake, kavunja vitu, Diamond kisha prove mbele za watu, kasema ni kweli. Sasa naomba msamaha wa nini? Lawyer akaniambia usiombe kama unaamini ulichokiandika ni kweli, twende nao mahakamani, tutawashinda na wao ndo watatulipa sisi pesa. Wao watatulipa sisi pesa. Wao Diamond na Zuchu na wajinga wenzao, usiwaombe msamaha kama unaamini ulichokiandika ni cha kweli na una mashahidi wa kuwaleta Marekani kutoka Tanzania kuja kuongea mahakamani kitu cha kweli. Nikamwambia na mashahidi wengi nitakaotoa Tanzania kuwaombea visa kuja mahakamani kusema ninachoongea ni kweli. Lawyer akaniambia usiombe msamaha, wa ignore, wasubiri, msubiri Diamond akuletee hiyo lawsuit yenyewe, sababu sasa hivi alichokuletea sasa hivi ni kitisho. Ngoja akuletee chenyewe, usimjibu.
Usimjibu, akulete kesi yenyewe. Toka mwezi wa 7 nimekaa hapa, toka mwezi wa 7 namsubiri Diamond na Zuchu waniletee lawsuit, tukapambane mahakamani miaka na asubiri, hawajaniletea. Mimi na nitawapigania nyinyi mahakamani mpaka mwisho. Nitawapa hao kina Diamond, hao kina Diamond. Nyi wa Tanzania ni ma stupid. Nyi wa Tanzania ni wasenge. Mkisikia sijui kuna kitu cha Diamond mnakimbilia. Huyo Diamond hawapendi. Diamond yeye anampenda sana, hawapendi nyinyi. Diamond sasa hivi akiambiwa achague kati yenu nyinyi mfe, watu milioni 60 mfe, na kumuokoa Watanzania milioni 60 mfe. Lakini mimi Mange Kimambi sasa hivi nikiambiwa nichague kati ya Diamond Platnumz na Watanzania milioni 60, nitachagua Watanzania milioni 60, Diamond Platnumz kumafie mbali huko. Nitachagua ninyi. Lakini nyinyi Watanzania wase mnapenda ustaa, hamwangalii maisha yenu, hamwangalii watu tunapoteza vingi kwa ajili yenu. Mimi Mange Kimambi sasa hivi ningesimama na Samia Suluhu. Mimi sasa hivi Mange Kimambi ningesimama na Samia Suluhu toka siku ya kwanza mpaka mwisho. Sasa hivi ningekuwa mbali maisha yangu, ningekuwa mbali sana, lakini nataka na nyie muone maisha mazuri. Mimi nataka maisha mazuri. Kila mtu anataka maisha mazuri. Nataka nyumba nzuri, nataka nini. Na mume wangu ananiambia, unataka maisha mazuri, achana na siasa. Mume wangu ananiambia, achana na siasa. Siasa mbaya. Achana na siasa. Achana na siasa. Unataka maisha mazuri, twende na Trump. Mimi sikubali. Mimi nataka maisha mazuri. Nataka kila mtu mwingine awe na maisha mazuri kama ya kwangu. Na mimi nataka nyumba nzuri, nataka kila mtu mwingine awe na hiyo nyumba nzuri. Sitaki kuwa juu ya mtu yoyote Tanzania. Nataka kuwa tu, mimi nataka tu na maisha mazuri, wangu maisha mazuri, lakini sitaki kuwa juu ya mtu yoyote. Kwa Tanzania mwelewi hicho. Tukiwaambia muandamane, muandane, mwelewi. Anyway, mtajijua kudadeki. Anyway, sasa hivi nimekatazwa. Nimekatazwa sasa hivi na watu wangu wa siasa, nimekatazwa na dadangu Loveness. Loveness yule wa CCM kanikataza, achana na CCM, achana na siasa, fanya maisha yako. Watanzania wasenge, achana nao, fanya sasa. Dadangu Loveness kashanililia, achana na siasa za Tanzania, kaa na app yako, mambo yako mwisho wa siku yatakaa vizuri, achana. Ila mimi mjeshi nataka kuwapigania nyie.